Twende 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 mjomba.
Bana, kama unavyojua wale washikaji wa Simba, mashabiki wa Simba ambao wametoka Kigoma wanaelekea Dar es Salaam kuicheki game ya Simba na Yanga ambayo itachezwa tarehe 3 mwezi wa 7. Wana wamefika Dodoma. Sisi tuko Dodoma, tunaelekea Mwanza kwenye festival ya Nandy, so tumekutana nao hapa. Tunataka tujue kwanza wametumia siku ngapi mpaka kufika sasa hivi Dodoma na wanatarajia kutumia siku ngapi kufika Dar. Wazee vipi?
Poa
Poa poa.
Kama kawa, nani mwanangu jina?
poa poa poa.
Mimi naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba.
Naitwa Hussein Hamisi, jina maarufu Simba Mtoto wa .com.
Okay, mna siku ngapi mpaka hapa sasa hivi kutoka Kigoma na mlianza safari tarehe ngapi?
Leo tuna siku ya 15.
Mhm.
Tulianza safari tarehe 2
2.
Okay.
kutoka Kigoma kuelekea ngoja ngoja kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam.
Tuanze tarehe 2 saa 3.
Mhm. Na mnatarajia kutumia siku ngapi mpaka Dar?
Tunatarajia kutumia siku kama 27, 26, ikiwezekana 25.
Kutoka Kigoma mpaka Dodoma mmetumia siku 15, si ndio?
Tumetumia siku 15 au 14 kwa sababu kuna changamoto hapa katikati zilitokea.
Okay, Dar kwao ni kama siku ngapi?
Na kutoka leo hapa Dom tuna kama siku 6 au 5 kuingia Morogoro.
Okay, kuna mwana wa Yanga ambaye alitembea, zilikuwa siku ngapi zile?
Tuna
Siku 22.
22. Kwa nini nyie jamaa anawashinda au inakuwaje?
Kwanza nikusawazishe, yule sio mwana wa Yanga, yule pale ni mwanariadha, sawa? Yule ni mwanariadha na ni mkongwe, ni blaza wetu wa Kigoma, tunamheshimu.
Okay.
Alitumia jezi ya Yanga kutengeneza brandi yake ya riadha yake, sawa?
Mhm.
Kwa hiyo yule bwana ni mtu ni mtu ambaye ana mapafu, yuko sawa. Kuhusiana na sisi tumekwenda kama mashabiki, tumekwenda kama watu ambao tunaenda kusherehekea ubingwa.
Okay. Okay.
Na tupati mechi ya Yanga na Simba unavyoongelea wewe, sisi tunaenda kusherehekea ubingwa wa 4. Alafu baadaye turudi na timu yetu Kigoma Lake Tanganyika pale.
Simba. Okay.
Mtu akijichanganya pale tena anakufa na yeye pale FA finali.
Okay, sawa. Sawa. We kama mtu atasema labda nyie mnamuiga ule mshikaji wa Yanga kwamba mmeiga baada ya jamaa kuanzisha mbio zake kuja kuicheki game ya Yanga mbele ya Irishwa, na nyie watu wa Simba sasa mkajifanya na nyie mnaanzisha kutembea kukimbia.
Hapana, sisi hatuigi, na namba za simu tunazo hapa za blaza wetu Mansuri.
Tunasemaje?
Ukitaka nimpigie na niweke loudspeaker umsikie anapotoa support kwetu na anapotulespect. Anayeiga ameshatangulia mbele na pikipiki. Sawa. Sisi tumetoka tarehe 2 na kabla tarehe 2 safari yetu ilikuwa tarehe 16. Sawa.
Okay.
Siku ya mechi ya Kaizer Chiefs na Simba South Africa.
Ngoja kidogo.
Safari yetu ilivyoanza tukarudishwa, tushavuka vijiji zaidi ya 3.
Okay.
Tukaambiwa turudi, tunafanyiwa interview sijui na BBC, sijui na nani.
Okay, sawa sawa, ngoja. Nyie mnalala wapi ikifika usiku?
Sisi tunapokea na matawi. Tawi kwa tawi, tunapofika ambapo hakuna tawi tunachukua guest.
Okay.
Na barabarani tunapewa sapoti, madereva, makondakta, bodaboda wanatupa michango, wanatuchangia chakula nini. Kiufupi tuna bonge la starehe, yani kama Simba, Simba ni raha tupu.
Okay, wewe mliondoka na budget kama shilingi ngapi nyie?
Sisi tuondoka na bajeti tu ya shilingi 10,000 kutoka Kigoma. Tuna kuku wetu mmoja tumemkaanga na mandazi, lakini mpaka tunafika Uvinza ile 10,000 ilikuwa imeshaisha.
10,000 wawili, kila mmoja 10,000.
10,000 kwa mmoja tu.
10,000 tunayo, 10,000 tu.
Mmoja. Na maandazi yalikuwa ya nusu, alafu maandazi yenyewe yamekaangwa kibishi mjomba. Maandazi yale yalikaangwa, mafuta yakaisha, mafuta ya kolia yakapigwa mawese, mafuta ya nyumbani hayo. Kwa hiyo sasa mafuta ya mise, ya ngazi hayo.
Okay.
Okay, kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza kuwa hiki ambacho mnakifanya kwa ajili ya kupata pesa, labda mkifika Dar wape pesa watu wawachangie.
Hapana.
Yule aliyepanda pikipiki ambaye itangulia mbele yule, sababu sisi tumeondoka tarehe 2. Kabla ya tarehe 2 kuna mwindi mmoja Kigoma mjini, sawa, amevuruga matawi. Simba ni nguvu moja, Simba ni timu moja, lakini Kigoma kuna ushirikina, kuna upumbavu. Kuna mwindi mmoja amevuruga kule Kigoma kwamba sisi tusiende, kwamba tunatoka sijui jimbo la kaskazini kwa Zitto Kabwe si nini.
Omwami Luyagwa.
Sisi tukachukulia poa, wakatuzima kwenye vyombo vya habari. Baadaye tukasikia kuna mtu anatangazwa mbeba vyuma, anatembea mbeba mawe, sijui bouncer wa nani wazee wallet pale. Huyo mwindi amemdhamini, kampa mikwanja na kamwandalia pikipiki.
Waalaikum salaam.
Sisi tumetoka Kigoma tarehe 2, tumelala Kazuramimba, tukalala Uvinza kutokana na redio. Walikuwa wanatupa interview pale redio Uvinza. Tukachelewa tukalala pale pale Uvinza. Tukaenda tukalala Mbeta siku ya tatu. Mpeta, Kutoka Mpeta tukaenda tukalala Lalangulu.
Mpeta. Ilala Nguru.
Tuko Lalangulu, jamaa ndo anaanza safari, sawa?
Tunaingia Tabora sisi. Tuko kwa mzee nani? Mzee Lage.
Mzee Lage.
Tumeenda kumpa salamu pale mzee Lage, tukakuta hayupo, si ana msiba, ameenda Marekani.
Aden Lage. Ana msiba mama yake, kapita mama yake Marekani.
Sisi tukalala pale. Tunanyanyua pale Tabora, tunaenda kuitafuta Kigwa. Jamaa tunamsikia anaongelea nyuma yetu. Maana yake Urambo hakupita na namba za simu tunazo, na matawi yote ambayo tumepita sisi tunayo, na viongozi wote wa matawi tunazo namba zao.
Halo. Tupo hapa tunahojiwa mara moja nakupigia.
Urambo hakupita, amerukia wapi hiyo? Mbuyuni mbele ya Tabora.
Ah, poa.
Tukatembea naye, sawa. Sisi tukalala Tula. Kabla ya kulala Tula tukalala sehemu moja inaitwa Kizengi. Tukaenda tukalala Tula. Tunalala Tula tukamkia
Okay.
Kaenda kulala Sawimbi kazi kazi.
nani Kazi Kazi genge namba 48.
Sawa, sawa.
Tupo Kazi genge namba 48, tunaamka, tunamsikia jamaa anaongelea Manyoni. Kwa hiyo kuanzia nani alitoboa kama wilaya tatu kwenda paka Dar es Salaam. Sisi fresh.
Ah, muulize, muulize.
Sisi fresh, sisi hatumfuati Mo, hatumfuati Manara, sisi tunaenda kushangilia ubingwa wetu wa 4.
Sawa.
Au sio?
Okay.
Sawa, naomba tuendelee.